Ndugu zangu, nimekuja hapa, nimetumwa na Mheshimiwa Rais nije hapa niangalie tatizo la maji, na nimekuja hapa kwa nia ya kutatua tatizo la maji la hapa. Ninajua mumepata shida kwa muda mrefu, yaliyotokea nyuma hautaki kurudi. Nyinyi mnalotaka jambo kubwa kwa nini maji, kama mzee wangu amesema, ndugu yangu pa, mnalotaka kubwa ni maji, maji. Sasa nimekuja kutatua tatizo la maji. Hata mkisema mara 20, mmesema mara 1000, lakini tatizo halikutatuka. Sasa mimi nimekuja kutatua tatizo la maji. Nimeamua leo nachukua miradi minne. Miradi miwili iko kule mjini, mmoja uko hapa na mmoja uko wapi? Ni miradi minne. Bega Bugeri. Miradi minne. Nimeamua kuleta milioni 300 kwa ajili ya kuanza kununua mabomba ya hapa. Ninataka, nimeapa mhandisi wangu siku 3 wapitie yote, wajiridhishe. Hayo mabomba tunataka kununua ni mabomba yenye viwango vinavyotakiwa. Hatutaki tununue mabomba leo halafu baada ya mwezi mmoja mnakuja kusema waziri alileta mabomba mabovu. Hapana. Nimewapa siku 3 wapitie. Mimi nina mgao wa pesa sasa hivi, nagawa hela. Nitaweka milioni 300 kwa kuanzia. Tutalolifanya, tutaagiza mabomba viwandani kwa miradi yote minne. Na tumefanya kuyachukua minne kwa sababu gani? Kwa sababu ukiagiza vitu kwa pamoja hata unapunguziwa bei. Bei itashuka, kule kunakotaka kununuliwa pumps kutanunuliwa, halafu tutaleta mabomba tutagawa. Mabomba ya kijiji hichi na vijiji vingine kote utapeleka mabomba na kazi ianze mara moja. Tunaamini tukipeleka oda baada ya siku 3 4, baada ya wiki 2 tutapata mabomba ama wiki 3. Sababu viwandani lazima watengeneze. Wakitengeneza tutatafuta vijana hapa, tutawalipa, watachimba mitaro, yatawekwa mabomba. Hatuwezi kila siku kurudi hapa na tukasema maneno bila kutekeleza. Serikali ya CCM sio serikali ya namna hiyo. Tumeahidi, lazima tutekeleze. Kwa vile ndugu zangu, mimi nimetoka huko ninakotoka, nimekuja kuambia kwamba huu mradi nitauchukua na tutaufanyia kazi.
Asante sana.